Gengere Shigera Mabula, ni mzaliwa katika kijiji hiki cha Isebya. Nimezaliwa mwaka 1980. Changamoto ya hapa kipindi tunazaliwa hapa, wazazi wetu walikuwa wanateseka sana kufuata maji kilomita 15 kuvuka mpaka kijiji kingine Nyashinge, na kipindi hicho tulikuwa tunabebea kwenye mitungi, kibuyu, ilikuwa ni shida kuamka saa 11 za usiku unatembea kilomita karibia 20, 15 ndio unapata maji. Nashukuru Mheshimiwa Rais, kwa sasa maji yalikuwa ni safi, ni karibu tu, tunatembea katika hata kilomita haifiki tunapata maji. Tulikuwa tunateseka sana kwa kweli, tunavuka mapori, fisi, tunapishana nao, simba, lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia, tulikuwa tunafika salama na wazazi wetu, na ilikuwa mateso, changamoto. Maji yalikuwa ya kugombania. Saa 11 unatoka saa 5 za mchana, maji kujipanga foleni, ilikuwa ni adimu. Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa huduma hii kutuletea katika kata yetu ya Isebya, na sisi tunafurahi ambao tumekuta tuko hai. Kweli ilikuwa ni mateso kupata maji, yani tangia asubuhi mpaka saa 5 ndio unapata maji, unatembea kwa mguu na kibuyu na mtungi na mtoto mgongoni, wazazi walikuwa wanatubua na wabeba. Ilikuwa ni mateso na njaa ilikuwa ni shida, yani mchanga mchanga tu, yani wamama walikuwa wanateseka kweli.
Kwa sasa hali ikoje?
Kwa sasa hali ni vema kabisa, yani tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Wananchi wa Isebya tumenufaika sana na maji, hatuteseki, tunapiga hatua mbili tu tatu tunapata maji. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Isebya.
Uongozi wa serikali kwa kazi waliotufanyia hii ya kwa kusogezea maji karibu. Hivyo zamani, miaka ya hapo karibuni nyuma, tulikuwa tunahangaika sana maji, lakini kwa sasa maji yametukaribia. Unaweza ukaweka kazi hata na nini, unawasha moto, unaijaa maji kwa dakika 2 tayari unakuta mambo yanaendelea kawaida. Hivyo na kila sababu ya kushukuru uongozi wote wa serikali pamoja na mama yetu Samia, hivyo waendelee kutuongezea miradi mbalimbali katika kijiji chetu cha Isebya. Pia na
Cha kwanza, jina naitwa Kulo Masesa Kibakanga, ambaye ni mzaliwa wa Isebya. Isebya nimefika mwaka 1982, tukarudi Isebya tukiwa bado vijana wadogo. Changamoto ya Isebya ilikuwa tunahangaikia maji. Ila kufikia sasa maji wa kina mama wametua ndoo kichwani, imekuwa ni hali ya kawaida. Naishukuru sana serikali ya Mama Samia akishirikiana na bunge pamoja na madiwani kwa kutuletea maji karibu. Sasa hivi wakina mama hawahangaiki na hali kama hiyo. Naishukuru sana serikali ya awamu ya sita. Kwa hali hii tunazidi kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita, na awamu inayokuja tunazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais, tumuongezee miaka 5 tena. Asanteni kwa kutusogezea huduma ya maji.